Wote ambao tuko kinyume na mambo yanayoendelea katika hili taifa, wale wote ambao tunafahamu tuko kinyume na mambo yanayoendelea katika hili taifa, sisi ndio tunaotakiwa kusimamisha mizizi ya mapinduzi ya taifa hili, kwa sababu taifa hili ni taifa ambalo wazee wetu hawakulipata ovyo ovyo kama wanavyolitumia kwa sasa. Wananchi wametumika ndani ya hili taifa la kwao kama matambara ya madekio. Angalia mfano UVCCM. Angalia viongozi ambao wanachukuliwa na kupewa uongozi uchwara ndani ya taifa letu. Nchi imeshikwa na wauza madawa ya kulevya. Nchi imeshikwa na watu wafiraji. Nchi imeshikwa na wacheza kamari. Nchi tayari watu wanaoliongoza taifa letu na kulishikilia taifa letu ni wacheza kamari wakubwa, wabakaji wakubwa, wafiraji wakubwa
Na mashoga.
wacheza kamari, mashoga wakubwa, kwa sababu taifa hili ni taifa ambalo hata kijana mdogo ukimuuliza kinachoendelea ndani ya hili taifa atakwambia bana, mimi simpendi Samia. Rais wa mchongo, tunaongozwa na mawaziri wa mchongo, tunaongozwa na wabunge wa mchongo, tunaongozwa na maskari wa mchongo, tunaongozwa na wanajeshi wa mchongo. What kind of these countries? Maisha yetu wameyageuza kama tambara la dekio, kudekia fedha zao ambazo wanajikusanyia na kufanya makamari ya kubeti pesa zetu na uhai wetu wa kila siku. Wamechukua maisha yetu kama tambara la dekio kwa ajili ya kudeki damu zetu, kwa ajili ya kudeki uhai wetu, kwa ajili ya kudekia fedha zetu na rasilimali zetu ndani ya taifa letu. Wanabeti maisha yetu ndani ya makasino ya kamari zao. Wanashindana ni namna gani ya kumiliki kipato na pesa nyingi. Pesa zenyewe ni pesa za wananchi wa taifa hili. Wanashindana kila kukicha, nani ananunua gari zuri, nani anajenga nyumba nzuri, nani anaishi maisha mazuri, kwa sababu ya maisha yetu na rasilimali zetu na mali zetu na kodi zetu na tozo za kila siku. Nchi yetu, taifa letu, maisha yetu wameyachukulia kama kamari. Nchi yetu, maisha yetu, fedha zetu, rasilimali zetu wamezichukulia kama kamari ndani ya nchi hii. Marais wa mchongo, mawaziri wa mchongo, wabunge wa mchongo, maafisa wa polisi wa mchongo. Hakuna kulitetea taifa hili zaidi ya sisi kusimama kidete na kulitetea taifa letu. Na kushukuru sana Mheshimiwa Gasaya kwa kufungua live kama hizi. Nilitamani live kama hizi zifunguliwe hata live 200, 300, watu wazungumzie kitu kimoja ndani ya taifa. Ninatamani live kama hizi zingekuwa live za kila siku, maisha ya kila siku ni maisha yetu ya kukumbushana yale ambayo yanaendelea ndani ya taifa letu. Sisi ndiyo tunayetafuta injili iliyo bora ndani ya taifa. Injili ni kuambia watu kweli. Injili bora ni kuambia watu kweli. Sio Mwamposa amekaa pale kulindika watu na kuwadanganya watu. Injili bora ni kuwakusanya watu na kuwaeleza ukweli nini maisha ya Watanzania ni namna gani yanaliwa na kuuzwa kwa mkoloni mweusi. Taifa letu limegeuzwa kama dekio la kukusanya na kudeki mali zetu ndani ya taifa letu. Taifa letu tu, wananchi tumechukuliwa kama dekio la kudekia damu zetu sisi wenyewe. Ifike mwisho na tuseme inatosha ndani ya taifa hili. Inatosha ndani ya taifa hili. Tumeanza kuzimiwa umeme kiholela. Unazimiwa umeme hujapewa taarifa kwamba umeme utazimwa ili waingize madawa ya kulevya na magendo ya silaha na mambo mengine ambayo wanamiliki kiholela ndani ya taifa letu. Kuzima kule umeme sio uzimaji wa kawaida, kwa sababu wanajua ni vitu gani wanaingiza, tuma machawa wao kuja kunyamazisha taifa.
Unanyamazishaje watu ambao tayari unajua kabisa wameshajitambua? Unanyamazishaje wananchi tayari ambao wameshajua kwamba nchi yao hawana rais ambao wamemchagua wao kwa mikono yao? Unanyamazishaje wananchi walalahoi ambao wanajua kabisa hawajachagua wabunge wanaoongea pale bungeni na kulipagaza taifa kila kukicha? Tunanyamazaje wakati tunajua viongozi na mawaziri ambao wamejiweka wa uchwara, hatujawachagua ndani ya vichwa vyetu na mikono yetu? Wamechukua nchi kwa mtutu wa risasi, wamechukua nchi kwa mtutu wa bunduki, wamechukua nchi kwa risasi, wamechukua nchi kwa kuua watu mitaani, wamechukua nchi kwa kuwaua watu wasiokuwa na hatia katika mitaa. Taifa letu limekuwa ni taifa ambalo tunachukuliwa kama tunachukuliwa wana inauma sana, inauma sana. This country is not their country, is our country. We need to fight for our country. We need to collect all of our properties. Vitu wanavyotumia vyote ni vya kwetu. We need to collect all of the richest, our richest, utajiri wetu walio wanaomiliki. Taifa letu limekuwa ni taifa la ajabu namna gani? Ikifika tarehe 7 mwezi wa 7, usiulize kwamba wewe ni nani. Unapanda juu na kutuma message unasema kwamba taifa letu eti viongozi sasa hivi wamebadilika, kina Chalamila wamebadilika. Wangebadilika wangejiuzuru. Tulitaka kuona Nchimbi kaachia kiti, tulitaka kuona IGP kaachia kiti, tulitaka kuona mkuu wa majeshi kaachia kiti na kuacha ujinga unaoendelea ndani ya taifa. Akiwachilia mkuu wa jeshi taifa, tutajua kweli taifa halina shida. Makamu wa rais akitoka ndani ya taifa lile, inauma sana. Makamu wa taifa akiachia kiti na kukaa pembeni, makamu wa rais Uchwara akiachilia kiti kile na kukaa pembeni na kusema nimekataa damu hii, nimekataa mauaji haya, nimekataa utekaji, nimekataa uuzaji wa madawa kulevya ndani ya taifa letu, nimekataa wizi ndani ya taifa letu, nimekataa viongozi ambao wamejichukulia nyadhifa pekee katika mikono yao. Hapo ndipo tutaelewa kwamba watu hao wamebadilika. Chalamila angeachia kile kiti na kusema kwamba hataki kutumia damu za Watanzania, hataki kutumia damu za Watanzania, tungeelewa ni namna gani viongozi wamebadilika. Mpumbavu aliyesimama juzi na kujiita waziri wa mambo ya ndani anasimama na kujiamulia mambo yake mwenyewe binafsi ndani ya kichwa chake. Katoka huko kagombana na mke wake, kagombana na familia yake, anakuja kuamrisha watu. Unamwamrisha IGP, wewe ni nani? Yeye ni waziri wa mambo ya ndani, hana ruksa na nguvu ya kumwamrisha IGP wa nchi, eti kana kwamba atoke akasitishe mikutano ya vyama vya siasa vyote, eti hata ikiwezekana basi na hata na chama chake. Tutakuwa tunaishi katika taifa la namna gani ambalo taifa ambalo hatuelimishani juu ya ukweli, hatuambizani juu ya ukweli? Tayari tumeshawaingilia panapostahili, tumeshawatekenya sehemu inayostahili. Ukiona wanahangaika namna hii, tayari misumari imewaingia, misumari imewaingia. Bwana Gasaya, unavyotoka kila siku na kulitukana taifa kwa yale ambayo yanaendelea, misumari inawaingia taifa. Atoke mtu mwingine kama Gasaya, mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, tunyanyue mikono juu na tuseme tunashinda ndani ya taifa hili. Atokee mtu mwingine kama Gasaya aseme hatutaki taifa hili liongozwe kiholela, afungue live na mwingine afungue live na mwingine afungue live, na watu waelimishwe kwa ajili ya hii taifa. Tunaona uchungu kwa sababu tunafahamu taifa hili linaendeshwa kinyume. Taifa hili limefanywa kama dekio la damu za Watanzania wasiokuwa na hatia. Nchi yetu, maslahi yetu, rasilimali zetu, uongozi na mamlaka ambayo ilitakiwa kukaa na kutuongoza sisi kama Watanzania walahoi, imefika pabaya, imefika pabaya. Mwananchi unayepanda hapa juu na kuandika message za kijinga kwamba eti tusiandamane, nenda akamwambie mke wako na mama yako na baba yako msiandamane. Lakini si Watanzania wanaofahamu kwamba nchi iko katika mtope.
Wewe unayepanda hapa juu hivi, CCM umetumwa kwa ajili ya kuja kupotosha ulimwengu kwamba yaliyoendelea pale juu ni mazuri na sio mabaya. Nenda kamwambie bibi yako na mama yako nyumbani kwako. Wewe waziri uliyetumwa kwa ajili ya kuja kuongea kuropoka maneno kwa ajili ya taifa, tambua unawaeleza watu wanaojitambua. Taifa la leo hakuna mjinga. Taifa la leo hakuna mtu ambaye ana shida, hajielewi, kila mtu anajielewa. Maisha yamekuwa ni maisha ya ajabu ndani. Kwa mfano mtu kama Master G, anasema kafiri huko Msenge, sijui ni nani, lakini niache nimwambie kitu kimoja. Anamiliki pesa kiasi gani mpaka za kuongea ujinga kama huu ndani ya live kama hii? Anamiliki utajiri wa namna gani mpaka kupanda katika live kama hii na kuandika mambo ya kipumbavu pumbavu ndani ya comment zinazopanda katika live zetu? Watu kama hawa sio kuwafungia, ni kwa ajili ni kuendelea kuwaeleza yale ambayo yanaendelea, wakawaambie wazazi wao mambo hayo, na si kutuambia sisi ambao tumelitambua ukweli wa nchi yetu. Chalamila akamwambie mama yake, akamwambie bibi yake, akamwambie shangazi yake, akamwambie mke wake na watoto wake nyumbani. Na si kutudanganya sisi watu ambao tumeshajitambua na taifa letu. Waziri wa mambo ya ndani wa Uchwara akawaeleze bibi yake na mama yake eti kana kwamba waache mikutano ya hadhara, waache kufanya mambo ya mikutano, waache akawaambia mama yake aache kufanya mikutano ya kuelimisha wananchi, akamwambia bibi yake aache kufanya mikutano ya kuelimisha wananchi. Taifa hili hatutaki kubaki kwenye ujinga tena, tunahitaji viongozi wa kutufundisha na kutuelekeza ni wapi tumefikia, ni wapi tunaibiwa, ni wapi tunateketezwa, ni wapi tunabakwa, ni wapi tunatekwa, ni wapi tunauawa, ni wapi tunaongozwa vibaya. Tumefikia wakati wa kuelezana wazi kwamba taifa letu, viongozi walioko Uchwara ndani ya taifa hili hawajachaguliwa kwa mujibu wa katiba inavyosema, kuchagua viongozi kutokana na wananchi. Wananchi ndio wana maono ya kuona nani ashike nchi, nani asishike nchi. Kesho na kesho kutwa atashika uongozi mtoto wa Chalamila, bado tutakuwa kwenye utawala ule ule. Atashika uongozi mtoto wa Samuya, bado tutakuwa kwenye utawala ule ule. Atashika uongozi mtoto wa Kikwete, bado tutakuwa kwenye utawala ule ule, kwa sababu tayari wameshatengeneza njia. Wajinga hawa, wacheza kamari hawa wanaocheza maisha yetu kamari, wameshatafuta, wameshafanya maisha yetu ni kama kamari kwao, rasilimali zetu ni kama kamari kwao. Hivyo basi, kwa sababu wameungana na wamekuwa kitu kimoja, nisikilize hapo, nisikilize hapo, kwa sababu wameungana na wamekuwa kitu kimoja, wameelewana kabisa na wanatumana kila kukicha kunyamazisha sauti za wanyonge na walala hoi, sauti za wakweli, sauti za wanademokrasia, wanaharakati wa taifa letu, kwa sababu wameungana na kutumana kwa ajili ya kwenda kuteka wanaharakati wetu, kwa sababu wameungana na kutumana kwenda kuteka watoto wetu, wameungana na kwenda kutubakia wanawake zetu, wameungana na kwenda kutunyang'anya viwanja vyetu, wameungana na kwenda kutunyang'anya biashara zetu, wameungana na kwenda kuwadanganya bodaboda watoe bukubuku kwa ajili ya taifa hili ili wajenge barabara zao. Wameungana na kuwafanya watu wasielewe kinachoendelea ndani ya taifa. Wameungana kuwatuma watu wakadanganya taifa na kuwaeleza kinyume na yale ambayo tunayakusudia. Sasa basi, na sisi walala hoi masikini wapambania uhuru tunatakiwa tuungane. Si wameungana bwana? Si wameungana? Kwa nini sisi tusiungane? Sabasaba tuwe pamoja ndani ya barabara, kila kona, kila mtaa, mitaa yote nitakuwa izizime, miji yote nitakuwa izizime, wilaya zote na mikoa yote nitakuwa izizime.
Wasielewe ni wapi pa kujinasulia, kwa sababu safari hii tuna kete kubwa, tumeshacheza pakubwa. Kete tuliyobakiza ni kuichukua nchi yetu na kuiweka katika sehemu salama. Kete tuliyobakiza ni kuchukua nchi yetu na kumtafuta kiongozi anayestahili kulipeleka jahazi hili katika sehemu salama. Kete tuliyobakiza ni kuchukua nchi yetu na kuamua rais, waziri, wabunge, madiwani na watu wote ambao wanatuongoza katika hili taifa wanatoka katika mikono salama ya wananchi. Taifa letu inatakiwa tujue kwamba shule na elimu ambazo zinaendeshwa katika taifa letu, basi iwe ni elimu ambayo itakaowasaidia watoto wetu wajao, sio kuwafundisha watoto kama UVCCM wajinga. Mmetengeneza shule zenu za kufundisha UVCCM ambayo mnarithisha akili zenu za jana, akili zenu za jana mnawarithisha watoto wetu na kuwafanya wawe mashoga, kuwasikiliza, kuwafanyia kazi zenu, kuwatuma mnavyotaka, kuwafanyia kila kitu ambacho nyinyi mnaona kinafaa, kwa kuwalipa 200,000, kwa kuwalipa 300,000, kwa kuwalipa 400,000, kwa kuwalipa 500,000. Zitawasaidia nini? Mambo wanaoyazungumza ni kinyume. Wao ndio wanaolipa watu kupotosha jamii, alafu wanageuka na kuwaambia kwamba Chadema eti wanachukua watu na kujaza katika mikutano yao kupitia magari, wakati kete ni ya kwao. Mboga mboga. Hivi mnamdanganya nani? Mnamdanganya nani? Mnatengeneza picha za AI eti Chadema wamebeba watu kwenye mikutano. Mnafika kwenye sehemu ambako Chadema wanataka kufanya mikutano, mnawapeleka mbali, lakini bado wananchi wanaenda. This is bad. Tulikofikia tunageuziwa kesi zao ndio zinakuwa za kwetu sisi wanaharakati. Mpaka lini? Tumeshatambua kila kitu kinachoendelea ndani ya taifa. Hata mtoto mdogo ukimwambia nini kinaendelea, anakwambia Samia kumanyoko zako. Mtoto mdogo kesho na kesho kutwa ukamuuliza nini, anakwambia Chalamila kumanyoko zake. Chalamila mpumbavu. Mtoto mdogo atakwambia waziri wa mambo ya ndani hana kitu, hana akili, ni mpumbavu. Akawadanganya familia yake na mama yake nyumbani. Mtoto mdogo wa darasa la 4 anakwambia IGP pale, yani IGP jeshi la nani, hii sekta ya ulinzi na usalama wa taifa hakuna kitu. Kwa namna gani? Angalia ni namna gani polisi ameshindwa kupata imani ndani ya jamii. Polisi, maafisa usalama wameshindwa kupata imani ndani ya jamii. Hata wakionekana mahali wanaonekana ni kama waizi waizi, wanaonekana ni kama majambazi majambazi, yani kana kwamba hata raia wanaona pa kukimbilia, pa kwenda kutafuta amani yao ni kwa majambazi na sio kwa mapolisi. Leo hii ni afadhali ukimbilie kwa jambazi, utakuwa salama kuliko kukimbilia kwa polisi. Kwa sababu polisi akisha kuweka ndani ya gari kwenda kutoa ushahidi mahali, unajua urudi. Urudi. Hakuna rais, hakuna polisi, hakuna waziri, hakuna mbunge ndani ya nchi hii. Ni muda wa kutoka na kwenda kulikomboa taifa letu. Tutakwenda kulikomboa taifa letu, lakini wajue kwamba tumejipanga. Watakavyojidanganya watakuja, vile watakavyojidanganya watakuja, basi na sisi tutabadilika hapo hapo. Tunataka nchi yetu. We need our country. We need our resources. We need our minerals. We need everything in this country. This country have a lot of resources. Tuna mali nyingi, lakini wamezishikilia na kutubagaza kwa kutudanganya danganya ovyo ovyo kama watoto wadogo. Unatudanganya sisi kama unadanganya familia yako nyumbani kwako. Sisi sio watu wa namna hiyo. Tunahitaji taifa letu, tunahitaji mali zetu, tunahitaji kushikilia mali zetu, tunahitaji kuendesha biashara zetu katika hali iliyokuwa sawa na amani, kwa sababu huwezi kuhubiria amani wakati sehemu ambako hamna haki. Ni watu wangapi wanauawa?
Wewe unayepanda juu na kuandika maneno ya kijingajinga, hujasikia watu wanauawa, hujasikia watu wananyongwa, wanateswa, wanabakwa, wanafirwa, hujasikia watu wananyang'anywa majumba yao, hujasikia mpaka upande hapa juu kuandika kitu kama hicho cha kijinga kutoka ndani ya familia yako iliyokosa akili.
Nitakulamba block, nitakulamba block, mshenzi mmoja wewe, sawa? Kama huwezi kumsikiliza huyo kaka anapozungumza hapo, unataka mada gani? Mada gani uletewe mpaka uelewe? We mshenzi, ngoja kwanza nikublock mbwa wewe.
Asante, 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 asante. Haki, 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 haki. 7 mwezi wa 7 maandamano, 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 mikono juu. 7 mwezi wa 7 maandamano, mikono juu. 7 mwezi wa 7 maandamano, mikono juu. Nilitegemea, sikiliza, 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 sikiliza. 7 mwezi wa 7 maandamano, mikono juu. Kila mtu aweke moto moto hapo chini, moto moto, kopa kopa, moto moto, kopa kopa, moto moto, kopa kopa. Tap tap screen, tap tap screen, tap tap screen. Moto moto, kopa kopa, moto moto moto, kopa kopa. Wacha niwaambie jambo. Wacha niwaambie jambo ambalo sijaliongea. Wacha niwaambie jambo ambalo sijaliongea, nishapata moto. Kila mmoja mwage makopakopa hapo chini, kila mmoja tap screen, kila mmoja afanye kila linalowezekana ili live hii iendelee kustay. We need this life, we need the life like this, a lot of life like this. So just support this life. Tuma kopa kopa, tap tap screen, ongeza juhudi katika kucomment maneno ambayo yako sahihi katika nchi. Comment maneno yako sahihi kwa ajili ya kulikomboa taifa letu. Comment 77, comment 77 vile unavyoweza. Kuna kitu sijakisema. Wacha niwaambie. Wacha niwaambie. Zimebaki siku chache. Zimebaki siku chache. Zimebaki siku chache. Yaani kwa haraka haraka, mahesabu ya haraka haraka ni wiki. Wiki hiyo inaisha. Wiki inaisha. Hatuandamani zaidi ya tarehe 7/7. Hatuandamani zaidi ya tarehe 7/7. So wamepanga kutuona kwamba tunakuja kuzua taharuki. Sasa hatuandamani kwa ajili ya fujo. Tunaandamana kwa ajili ya kukomboa taifa letu. Tunaandamana kwa ajili ya kukomboa taifa letu, hatutaki fujo. Tunaandamana kwa ajili ya kukomboa taifa letu, hatutaki fujo. IGP tunakwambia. Tunaandamana kwa ajili ya kukomboa taifa letu, hatutaki fujo. Wewe waziri wa mambo ya ndani tunakwambia 7/7 tunakuja kwa ajili ya kuchukua nchi yetu na kuondoa viongozi ambao wamejishikilia madaraka kwa kutumia mtutu wa bunduki. Na tunawaeleza viongozi ambao ni viongozi uchwara mliojiweka madarakani mpaka leo hii hamjajiuzuru. Tunakuja kwa ajili yenu. Ndani ya siku 7 hizi tunataka kuona viongozi mmeanza kujiuzuru. Siku 7 tunataka tuone mkuu wa usalama amejiuzuru. Safari hii tunataka kuona mkuu wa jeshi mkuu amejiuzuru kabla haijafika 7/7. Kabla haijafika tarehe 7. Wewe makamu wa rais Uchwara, jiuzulu haraka. Mwache wewe Samia hapo juu, tutadili naye.
Samahani mzungumzaji, hapo hapo kwa makamu wa rais, kazi ya huyo makamu wa rais ndio tusimtake kabisa. Huyo ni mtego, kwa sababu alikuwa anakula meza moja na hao wauaji.
Safi.
Yaani msije mkajichanganya, wanatuchezea mind game, wanatumanipulate hawa wapumbavu.
Safi. Safi. Safi.
Huyo makamu wa rais msije hata mkafikiri kwamba mzuri.
Safi sana, safi sana, safi sana, safi sana Mgile. Safi sana Mgile, mwanaharakati nikupenda.
Sawa, msimtafute kabisa. Haya.
I love you sana, I love you sana.
Kama anataka ajiuzuru huyo makamu, huyo kama anataka ajiuzuru.
Yaani maisha haya akitaka wananchi tumwamini huyu makamu wa rais huyu tayari wameshampa jina la Yuda. Tunasikia Yuda wa taifa huko uliko.
Ule ulikuwa mpango.
Yuda wa taifa, mpelekeni ripoti nyinyi machawa wake Yuda wa taifa.
Unasikia 2 2 2
Machawa wa Yuda wa taifa mnasikiliza, mko katika live hii. Mwambieni Yuda wa taifa ajiuzuru.
2 5 5 2 5 5.
Mwambieni Yuda wa taifa ajiuzuru. Asante sana, asante sana. Mwambie Yuda wa taifa ajiuzuru kabla ya tarehe 7 mwezi wa 7. Akishajiuzuru basi ndio tutapenya vizuri katika taifa. Ndio tutamwamini kwamba yuko pamoja na wananchi, sio kuambia wananchi tu. Sio kuambia wananchi tu kwamba eti maisha haya ni kwamba tusiue watu, tusiteke. Jiuzuru kwanza. Jiuzuru kwanza. Jiuzuru kwanza. Usiseme tu kwamba msiue watu, msiuzuru, eti msifanye nini, msiteke, msisababishe taharuki kwenye nchi. Jiuzuru.
Amefanya nini kama makamu wa rais? Amefanya nini kama makamu wa rais? Basi sielewi kazi zake anazozifanya.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio, jiuzuru.
Aeleweke.
Ameenda kushika Biblia ni kele la siku ameshika msafu na Biblia na hapa eti tunamwapisha huyu mama kama rais na yeye yuko pale. Yaani yule baba alinikera, yule makamu wa rais alinikera.
Ndio. Ndio, kuna kitu nataka kusema.
Alafu sasa
Okay, tumwache mtu amalize kuongea.
Ndio, kuna kitu nataka kusema.
Tumwache mtu amalize kuongea.
Kuna kitu nataka kusema hapo. Kuna kitu nataka kusema hapo.
Maliza kuongea.
Kuna kitu nataka kusema hapo.
Maliza kuongea. Yeah.
Kuna kitu nataka kusema hapo. Kuna kitu nataka kusema hapo. Wewe mbunge ambaye umekalia kiti unabagaza ukweli wa nchi, ukweli wa taifa. Wewe askari ambaye umekalia kiti cha uaskari unabagaza ukweli wa taifa. Wewe makamu wa rais ambaye ni wa uchwara umekalia dhidi taifa, unabagaza taifa hili. Nyinyi machawa mnaomsikiliza, mpelekeni ripoti hizi, ajiuzuru mara moja. Siku 7 zilizobaki tunataka kuona wazalendo ndani ya taifa wametoka. Hatutaki kuwahusisha. Hatutaki kuwahusisha. Tunataka ikifika tarehe 7 mwezi wa 7 tumeshamaki sura zetu ambazo tunazifata. Maeneo yote ya nchi hii, viongozi wote na sehemu wanapokaa tumeshazipata. Location tunaanza kutumiwa muda sio mrefu. Tarehe 7 mwezi wa 7 hatufanyi istilahi na mtu. Tunakuja kwa ajili ya kuliteketeza taifa. Tunakuja kwa ajili ya kuliteketeza taifa ili baadaye tuje tulijenge. Ili baadaye tuje tulijenge. Tutalivunja vunja taifa letu ili tulijenge, kwa sababu hawawezi wakaachia ili taifa kinanilii kimandazi mandazi kama mnavyodhani. Hawawezi kuachia taifa hili kimandazi mandazi kama mnavyodhani. Wameshaweka mizizi. Wameshaweka mizizi. Wana CCM hawa uchwara, viongozi uchwara wameshaweka mizizi katika hili taifa.
Haya kumamamako bwana, maliza kuongea na wengine waongee msenge kumamamayo.
Wameshaweka mizizi, wameshajisimika ndani ya taifa hili, wameshafanya matambiko mbalimbali kwa ajili ya taifa hili, wameshafanya matambiko mbalimbali, wamesharoga ili wasitoke ndani ya taifa hili. Kutokana na jinsi gani wameturoga, iwe wameturoga, iwe wamezindika mavitu yao ya ajabu katika hili taifa, iwe kama ni mwenge wanaotumiaga kama zindiko kwenye hili taifa kuturoga akili zetu. Sasa huu muda sio kwa ajili ya kwenda kucheka nao tena, tunakwenda kwa ajili ya kuondoa, tunakwenda kwa ajili ya kuondoa yale mabavu yote ambayo yanatusababisha sisi tunaonekana kama madekio ya damu ndani ya taifa letu. Damu zetu ndio zinatumika kama kafara ya kujisafishia wao njia. Samia ametumia damu za watoto wa Tanzania, watu ambao hawana hatia, kwa ajili ya kujisafishia chama chao ambacho tayari kimesharegarega. Chama chao kimeregea. CCM mboga mboga wameshalegea. Tumebakiza padogo sana, tumebakiza padogo, tumewapiga kwenye mshono, tumewapiga kwenye mshono. Tunakwenda kumalizia, na sio tukumalizia, hatumalizii kitoto, hatumalizii kitoto, tunakwenda kuwaondoa vile ambavyo tunataka sisi. Tunawatoa sisi vile ambavyo tunataka sisi.
Hapo kuondoa ni nani?
Tunawatoa vile ambavyo tunataka sisi, sio kama vile wanavyotaka wao. Taifa letu sio taifa la mama yao na baba yao na watoto wao. Maneno wanaotuletea kwa ajili ya taharuki, maneno wanaotuletea kwa ajili ya taharuki, wakaambia watoto wao na mama zao kule. Maneno wanaotuletea kwa ajili ya kuwadanganya wananchi ambao tayari wameshaelimika.
Kidogo, samahani mzungumzaji Trump, unapopandisha watu hapa hakikisha mtu anazungumza vitu ambavyo ni vya haki. Hatutaki sijui mnadai nini, sijui maandamano kwa ajili ya nini. Bloko shusha, bloko shusha, wasituharibie, wakafungua live zao, wana watu wao.
Asante, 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 asante. Huu muda sio muda.
Hatutaki ujinga.
Asante tu. Huu muda umeshakwisha, huu muda umeshakwisha. Kama ni elimu tumeshapeana sana. Kama ni kubembelezana tumeshabembelezana sana. Huu ni muda wa utekelezaji. Siku 7 zimebaki, ni muda wa utekelezaji. Tarehe 7 mwezi wa 7 ni tarehe ya ushindi. Tarehe 7 mwezi wa 7 ni tarehe ya ushindi. 7 mwezi 7 7 ni tarehe ambayo haigawanyiki kwa chochote. Hawawezi kutugawanya vyovyote wewe. Hawawezi hata wakatumia damu yetu siku hiyo ikafanya kazi ndani ya kafara zao.
Tunatoka kwa kishindo.
Asante, asante King Perfect, asante King Perfect, vizuri.
Tunatoka kwa kishindo.
Maisha yetu. Asante sana, asante sana Keri, tunatoka kwa kishindo. Maisha yetu mwaga kopa kopa, mwaga kopa kopa, piga makengele, piga kengele, piga tarumbeta hizo.
Tunatoka kwa tetemeko la kishindo.
Piga tarumbeta, piga tarumbeta.
Tunatoka kwa kishindo na tetemeko la kishindo.
Bado siku 7. Bado siku 7. Hii live naomba Mwenyezi Mungu, namuomba Mungu, namuomba Mungu wa majeshi, namuomba Mungu wa majeshi live hii isiende kuanguka. Ndani ya siku 7 namuomba Mungu wa majeshi Awatoe, awafunge macho, awatoboe macho, wasije wakaifunga live hii. Na muomba Mungu wa majeshi akaongeze live zingine kama hizi ndani ya hizi siku 7. Na muomba Mungu wa majeshi aipatie nguvu live hii, kwa sababu hii ndio injili iliyo bora katika taifa. Hakuna injili iliyo bora katika taifa kama injili ya hakuna injili ambayo ni kama bora ya kuelimishana na kuambizana ukweli. Ukiwaambia wananchi uongo, wewe ufanye injili iliyo sahihi. Kiongozi ni mwinjilisti aliyekuwa bora ndani ya taifa letu. Kiongozi anafaa kuwa mwinjilisti aliye bora kutupatia sisi elimu kwamba taifa letu limetoka wapi na linakwenda wapi. Wewe ni mtu wa Mungu, unaeneza dini, lazima uwe mwinjilisti bora katika kanisa lako. Wewe ni mtu wa madhehebu mbalimbali, lazima uwe maneno yako yawe ni maneno bora kwa ajili ya kwenda kulinda taifa na sio kuliangusha taifa. Wewe ni mwinjilisti, ni waziri, ni mwinjilisti. Wewe ni mbunge, ni mwinjilisti, lakini hatuhitaji uingie katika uinjilisti wako kwenda kupotosha umma na jamii kwa uongo. Hatutaki ukapotoshe umma na jamii kwa uongo. Tunataka ukaieleze mataifa ukweli, tunatoka wapi na tunakwenda wapi.
Kaka 254 kuku 2 kaka 255, dakika 3 alafu wengine wakishamaliza kuongea pia nitakurudisha kaka.
Yes. Yes.
Kuna madini mazuri sana napenda nono zako. Sichoki kukusikiliza, sichoki kukusikiliza. Kwa hivyo dakika 3 malize ndio tupate pia wachangiaji wengine. Usishuke lakini utaendelea pia.
Thank you. Thank you so much. Thank you so much, mister. Thank you so much. We need our country. We need to take safely our country. So we need the leaders that watakaotuongoza vizuri katika taifa letu. Tutakapowachomoa, tutaweka viongozi ambao watalipambania taifa letu. Tutakapowaondoa, basi tutaweka viongozi ambao wao ndio watakuwa mainjilisti wazuri ndani ya taifa hili. Watakuwa viongozi ambao ni wainjilisti wa kutufundisha sisi ni wapi tulikuwa tunafundishwa vibaya na ni wapi tulikuwa tunafundishwa vizuri. Mwisho wa siku, elimu na darasa watakalolitoa ndani ya taifa letu, elimu na darasa watakalolitoa ndani ya taifa letu ni kufundisha wanafunzi wetu elimu iliyokuwa bora na sio kutofautisha elimu. Kuna elimu za watu uchwara na elimu za watu maskini. Elimu zao zikawasaidia wao na mama zao, lakini taifa letu liwe ni taifa lenye kuelimishwa vizuri, kwa sababu sasa hivi taifa linatawaliwa na watu ambao hawajasoma, watu ambao tayari wanavutwa kirahisi tu na kuingizwa katika ushoga. Kwa sababu ili uwe mwana CCM lazima uwe umesaini ushoga. Ili uwe mwana CCM ni siri na waibia. Ili uwe mwana CCM lazima umesaini ushoga, lazima ukafirwe, lazima ufirwe. Ili uwe mwana CCM lazima wakufire, wakuondoe nguvu ya kuongea kama mwanaume ndani ya. Na ndio maana mtu akiwa CCM, yule bwana ni waziri wa mambo ya ndani, ameshaingia CCM, wameshamuingiza chemba, wamemfanya waliomfanya. Sasa hivi anaongea mambo ya kipumbavu, na wakati alipokuwa Chadema alikuwa anaongea mambo mazuri. Wamemfanya nini? Kwa sababu ili uingie CCM lazima wakuingilie kinyume na maumbile. Wakisha kuingilia kinyume na maumbile, ndipo taifa utaingizwa ndani ya system kwa ajili ya kudanganya watu. Utaingizwa ndani ya system kwa ajili ya kuongopea umma. Taifa letu limekuwa ni watu wafirwaji, wamefirwa, ndio maana watu wanatuongoza pale juu. Na ndio maana ukiangalia sana wana CCM wengi hakuna chochote wanachokiongea. Hawaongei kauli za kiume, wanaongea kauli za kimama mama tu. Hata kina dada wetu ambao ni wanaharakati huko wamewashinda.